Murembe te, murembe swa, musangalire, mulimu, muri balamu. Hii ndiyo Malava, Malava yenyewe kabisa, mahali Malulu Injendi alikuwa anatoka kabisa kabisa. Nyinyi mlikuwa watu ya Malulu Injendi, mlikuwa mnapenda Malulu Injendi kabisa kabisa. Tunawaambia pole watu ya Malava kwanza, kwa sababu ya kumpoteza mheshimiwa shujaa. Lakini yule Mungu ambaye tunaomba, tunajua ya kwamba atawapatia kiongozi mwingine ambaye atachuna. Mambo imetia moto, si ndio? Mambo imeanza kushika moto. Mimi kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Faruk kwa sababu yeye amechukua nafasi akapanga hii kazi ya kuhakikisha ya kwamba leo tumefika hapa, ingawaje hamna mbunge, kukuja kusaidia vijana wetu wa bodaboda. Na sisi kama chama cha UDA, wakati tulipokuwa tuna campaign, tulikuja tukasema ya kwamba tutasaidia akina vijana, akina mama, watu ya bodaboda, mama mboga, tuwatoe kutoka chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke juu. Na ndio kwa maana sisi tumekuja hapa siku ya leo tulete pesa zetu ili tusaidie vijana wetu wa bodaboda. Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu? Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu? Ama turudi nayo? Turudi nayo? Turudi nayo? Wale wengine wanasikia vibaya sisi tukileta pesa yetu. Sisi tunataka kuwaambia wao pia walikuwa uongozini, walikuwa na opportunity ya kuleta pesa yao hapa, lakini hawakuleta. Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka kuwahakikishia watu wa Malava siku ya leo, mimi kama mweka hazina wa chama cha UDA, sisi we will make sure that we have a free and fair credible nomination. Yule ambaye mtachagua kama candidate wenu wa UDA, yeye ndiye tutasupport na tutasupport yeye fully na kila kitu kwa hali na mali. Sawa sawa? Si nyinyi mko tayari kutafuta kiongozi ama nyinyi mnataka kwenda opposition? Unajua uzuri saa hii nyinyi mnajua serikali iko wapi, si ndio? Si iko William Ruto hapo? Si iko Raila Odinga hapo? Si iko Musalia Mudavadi hapo? Si iko Weta hapo? Si iko Oparanya hapo? Si iko gavana hapo? Nyinyi mtapiga nje? Nyinyi mtakubali kupiga nje? Mtakubali kwenda opposition? Si serikali mnajua ni ya UDA? Mnajua ni ya bottom up, ile ya kusaidia mama mboga na vijana na mama mboga na kila mtu. Tunakubaliana hivyo? Mko hapo ndani? So mimi nataka kuwahakikishia kama treasurer wa chama, we will support the candidate that the people of Malava will choose. Na sisi tutamshika mkono mpaka kule bungeni. Sawa sawa? Mimi sitaki kusema mengi, mimi ningesema ya mwisho. Tunataka kuambia wale ambao wanafanya uchochezi, yule mtu ya koti kombo, yule mtu ya hasira mingi, yule mtu ambaye anatoa maneno machafu ya kwamba William Ruto was rightfully elected by the people of Kenya. You cannot use the back door to come and take power. If you want power, be ready. The elections will be in 2027. Prepare yourself because you don't have any agenda for the people of Kenya. You cannot ban police stations, you cannot ban cars, you cannot ban government offices for the sake of your selfish interests. Sisi kama wananchi wa Kenya, we cannot go back the 2007 way. Nyinyi mnakubali turudi huko maneno ya 2007? Nyinyi mnaambia mchochezi namna gani?
Ashindwe.
Mchochezi afanye nini? Mchochezi afanye nini? Mimi kwa niaba ya chama cha UDA, Mimi niko hapa kama treasurer, nawakilisha chairperson yangu Cecil Mbarire, nawakilisha Rais William Ruto, nawakilisha Secretary General wangu Hassan Omar. Mimi ninatoa kwa niaba ya chama 500,000.
Asante.
Na hiyo 500,000 mimi naizindikisha na pesa yangu 100,000. Mheshimiwa Faruk, unajua niko na kiti kidogo, si unajua hivyo? Na niko na watu yangu ya chama. Ile directors ya chama wako wapi?
Wakuja, wakuja.
Wakuja hapa, directors wako hapa, si ndio? Hii directors wa chama at least hata mjue hao, ile wakati wanakuja hapa mnaongea na hao vizuri.
Tambulisha tu jina, anaitwa fulani. Jina tu wewe.
Huyu mama wakati tuliingia ANC na UDA ilishana, huyu mama aliingia kwa chama ya UDA na yeye ndio director yetu kwa maneno ya akina mama, si ndio?
Anaitwa nani? Jina.
Hamjambo bodaboda, hamjambo wamama.
Jina.